Jeshi la polisi limetoa taarifa juu ya kupotea kwa kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Ntokela, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, aliyechoma picha ya Rais Samia. Taarifa ya jeshi la polisi mkoani Mbeya iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoani humo Benjamin Kuzaga Agosti 8, 2024 imetolea ufafanuzi wa kupotea kwa kijana huyo na kueleza kuwa wananchi watulivu katika kipindi hiki, huku jeshi hilo likifuatilia juu ya tukio hilo. Taarifa yenyewe iliyotolewa na jeshi la polisi inasema hivi: Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kutoweka kwa kijana Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilipokea taarifa za kutoweka nyumbani kwao kijana huyu Agosti 2, 2024 majira saa 8:30 mchana kutoka kwa baba mzazi wa kijana huyo aitwaye Yusuf Chaula mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Ntokela, na limeanza kufanya ufuatiliaji na uchunguzi kuhusu taarifa hizo. Hivyo linawataka wananchi kuwa tulivu katika kipindi hiki linapoendelea na uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa za mahali alipo kijana huyo aziwasilishe kwa njia iliyo sahihi kwa viongozi wa jeshi la polisi ili kufanikisha kuwapata watu walimchukua kijana huyo. Lakini pia linaendelea kufanya uchunguzi wa kina na linatoa taarifa kwa umma. Imetolewa na Benjamin Kuzaga, SACP, kamanda polisi mkoa wa Mbeya. Ikumbukwe Ijumaa ya Agosti 2, 2024 kupitia mitandao ya kijamii palikuwa na taarifa zilizokuwa zikisambaa juu ya kupotea kwa Shadrack Chaula, huku taarifa hizo zikidai watu waliokuwa na gari jeusi walimteka na kuondoka naye, ndipo harakati za kumtafuta zikaanza. Jumatano ya Agosti 7, baba wa Shadrack Chaula alihojiwa na vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Mwananchi na akisema kuwa naomba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mwanangu apatikane akiwa hai au amekufa, maana kutekwa ni sawa na tukio la kuchinjwa kwa mtu. Baba huyo aliendelea kusema kuwa awali mwanangu Shadrack nikiri alifanya ukorofi baada ya kutenda kosa la kuchoma picha ya kiongozi mkuu wa nchi. Sheria zilitenda haki, alihukumiwa miaka 2 katika mahakama ya wilaya ya Rungwe. Ikumbukwe kuwa Julai 8, 2024 Shadrack Chaula aliachiwa huru kutoka gerezani baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 5, ikiwa ni siku chache tangu kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini alipokutwa na hatia ya kutoa taarifa za uongo mtandaoni.